Hapa kazi ipo. Hallelujah.
Hallelujah.
Sorry. Naomba kitabu hapo kwanza. Naona hii kitabu tenzi, hata tenzi hiyo. Tenzi ya kuweka hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo
I thank God for this day
ambayo Bwana ametupatia nafasi kuwepo katika hemani mwa Bwana.
that God has given us the chance to be in His oracle.
Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wageni wetu.
I thank God too for helping God.
Kwa hiyo tunawakaribisha tena na tena na tena.
So we welcome you once again and again and again.
Pigeni makofi kwa ajili ya wageni wetu.
Clap your hands for the guests.
Okay, namshukuru Mungu tena
I thank God again
kwa ajili yako na kwa ajili ya utulivu ambao unaochukua sasa.
for you and your calmness.
Leo nitafundisha ujumbe
Today I will preach about the topic
unasema ya kwamba
what says,
tafuta kuwa na uwepo
seek the presence
au uhusiano na Mungu.
or the relationship with God.
Tafuta kuwa na uwepo au uhusiano wako na Mungu.
Seek the presence or the personal relationship with God.
Na huo ndio ujumbe ambao tutaenda kwa ajili ya kujifunza katika siku ya leo,
And that is the subject where we are learning today,
ambao Bwana amenipa wakati wa kuomba.
that the Lord has given me when I was praying.
Kila message ambayo Mungu anaileta
To every message that God is giving,
huwa kuna mpango wake kwa ajili yako.
always there is His purpose for you.
Mungu haleti ujumbe ili tusikie na tujifurahishe.
God doesn't bring the message in order to rejoice.
Analeta kwa makusudi kwa sababu kuna maisha mengine baada ya haya.
He brings for the purpose because there is another life after here.
Na leo anasema na sisi habari ya uwepo wake
And today God is saying with us regarding the presence or His glory.
au utukufu wake. Mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu
The relationship between a man and God
unategemewa na ule utukufu wa Mungu ambao uko katikati yetu.
depends on the glory of God among us.
Na hayo ndio ambayo tunaenda kwa ajili ya kujifunza leo.
And this is what are we going to learn about.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uko tayari?
Are you ready?
Piga makofi kwa Bwana Yesu tena.
Clap your hands for Jesus.
Okay, tuombe.
Let's pray.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe huu ambao tunaenda kuangalia, tunaenda kujifunza.
Thank you, Lord, for this message. We are going to learn.
Tunaomba Mungu useme nasi.
We pray, God, speak to us.
Tuko mahali hapa.
We are here.
Tunaomba utupe hekima, tupe maarifa, tupe uelewa wa kutosha katika maisha yetu.
Give us wisdom. Give us knowledge. Give us understanding enough in our life.
Tunajua ya kwamba kuna nchi nyingine baada ya nchi hii, na hiyo nchi nyingine ni ya umilele, na watakaoikosa hiyo nchi wataishi maisha ya taabu
We know, God, there is another countries after this country. And that another country is for the eternal life. And those who will meet that city, they will be in affliction, in the hell.
motoni milele. Tusaidie Mungu kupitia ujumbe huu.
Help us, God, through this message.
Naomba Mungu ubadilishe maisha yetu katika jina la Yesu.
I pray for you, God. Change our life. In Jesus' name.
Amen.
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 Tafuta kuwa na uwepo wa Mungu.
Seek the presence of God.
Ninapozungumza habari ya kutafuta,
When I'm talking about seeking the presence,
kikawaida wakati mwingine unapomwambia mtu tafuta,
in a normal way, when you are telling someone that sick,
huwa ni kitu ambacho alikuwa hakioni
it's something that he doesn't see, or he used to have it, but he have not it again.
au alikuwa nacho lakini hana tena. Lakini kwa sababu kina umuhimu, unaambiwa tafuta.
But because it is important, you have been told to look it.
Mungu alituambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, akasema tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
God tell us in Hebrew chapter 12 verse 14, that seek to have peace with all people, and that holiness, that there's no one who will see God without having it.
Mungu anasema tafuta kwa sababu mwanadamu alikuwa na uwepo wa Mungu.
God is saying, look, because the human being, he has the presence of God.
Alizaliwa kwa kusudi ya kutunza uwepo wa Mungu.
He was born for the purpose of keeping the presence of God.
Adam na Hawa alitunza uwepo wa Mungu pale katika bustani ya Eden.
Adam and Eve, they kept that presence in the Eden.
Dhambi ilipoingia, alipokosa kutii, na hapo ndipo utukufu wa Mungu uliondolewa.
When the sin came, when he denied, there all the glory of God moved out.
Wakatengana na Mungu.
They separated with God.
Hawakuweza kuongea tena na Mungu wakati wa jua kupunga.
They didn't manage to speak to God when the sun was rising.
Walipoteza.
Na kwa sababu walipoteza, walikosa haki ya kukaa katika bustani ya Eden.
They lost. Because they lost, they missed the right to stay in Eden.
Mungu akawarehemu, akafunika dhambi yao.
And God forgave them. He covered their sin, but was not enough.
Lakini isitoshe, aliwafukuza katika bustani ya Eden.
And he kicked them out from the Eden garden.
Akaweka malaika wakali walio na upanga ukatao kuwili, ili Adam na Hawa akitaka kugeuka aingie kwenye hiyo bustani asiweze.
And he pulls the fierce angels, those who have the sword that cuts both sides, in order Adam and Eve wanted to turn to get in the Eden, they should not.
Ni kwa sababu gani?
Because you know what?
Adam na Hawa walipoteza utukufu wa Mungu katika bustani.
Adam and Eve, they lost the glory of God in the garden.
Leo hii Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na mimi, niliyeupoteza utukufu wake, uliyeupoteza utukufu wake, Mungu anasema tafuta leo, tafuta sasa, maana huijui kesho kwamba yatakayotokea ni nini.
Today, God is saying to you, God is saying to me, who I lost the glory of God, those who lost the glory of God, God is saying, search for it. Search for it. Because you don't know tomorrow what will happen. What is it?
Tafuta, tafuta.
Search. Search.
Leo tunazungumza habari ya kutafuta uwepo wa Mungu.
Today we are talking about searching the presence of God.
Napozungumzia habari ya kutafuta uwepo wa Mungu, ninazungumzia habari ya kwako binafsi.
When we are talking about searching the presence of God, we are talking about our own.
Sizungumzie habari ya jirani yako.
We don't talk about neighbors.
Hili neno halimhusu jirani yako.
This word doesn't care about neighbor.
Hili neno linakuhusu wewe.
It's about you.
Hili neno linanihusu mimi.
It's about me.
Nijitafakari wakati Mungu anasema na mimi, ili hili neno lifanye kazi katika maisha yangu.
I have to think of myself in order this word to work in our life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu Kristo wa Nazareti, yeye alikuwa ni mwombaji.
Jesus Christ of Nazareth, he was a warrior prayer.
Kwa nini alikuwa ni mwombaji?
What he was a prayer warrior.
Alikuwa anautunza utukufu wa Mungu.
He was keeping the glory of God.
Maisha yake yote hakuacha kuomba.
The whole his life, he didn't live to pray.
Hakuacha kuomba.
He was praying.
Nataka nikwambie, kama unaona ugumu wa kuomba kwa sababu ya kufunga, hata kama hujafunga, lakini usiache kuomba.
I want to tell you, if you see the heart of praying because of fasting, even if you're not fasting, but don't stop to pray.
Hata kama ukila ugali au ukila wali au ukila biriani au ukinywa soda, lakini yote usiache kuomba.
Even if you eat ugali, or rice, or biryani, or you drink soda, but all in all, don't let to pray.
Maana unapoomba unatunza uhusiano wako na Mungu.
Because once you pray, you keep the relationship with God.
Na unapoamua kufunga unapiga hatua mbele, ili shetani anapotaka kukuzuia asiweze.
When you start to fast, you move on. In order when the devil comes, he can't.
Maandiko yanasema tabia nyingine huondoka kwa kufunga na kuomba.
The word says, as gets out by fasting and praying.
Lakini katika uwepo wa Mungu tunaweza tukaomba, tunaweza tukamtafuta Mungu, lakini huku tunakunywa chai, huku tunakunywa soda.
But in the presence of God, we can pray. We can seek God. While we are drinking tea, while drinking soda, my beloved one, don't stop praying.
Pendwa ndugu yangu, usiache kuomba. Kuomba kwako ni kutunza uwepo wa Mungu.
Your prayers is to keep the presence of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Yesu atakapokuja, kwenye kitabu cha Luka 21 mstari ule wa 27, maandiko yanasema ya kwamba
When Jesus comes back, in Luke 21 and verse 27, the Bible says,
Yesu Kristo,
Jesus Christ.
naomba twende tusome hapo
Let's have a look and read on the scripture.
Luka
Luke
21 mstari wa 27.
chapter 21 verse 27.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
inasema hapo ndipo
and then
watakapomuona mwana wa Adamu
they will see the man of Adam coming in the crowd with power and great glory.
akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Huu uwepo wa Mungu ninaozungumza, maana yake ni kutunza utukufu wa Mungu.
The presence of God, what I'm talking about, its meaning is to keep the presence of God.
Kwa hiyo Yesu Kristo ametupatia kazi hapa duniani, akasema kwamba tafuteni kwa bidii huo utakatifu, ambao utakatifu utawapa nguvu na uwezo wa kuwa katika uwepo wa Mungu.
Jesus Christ has given us the task in this world. He said, search for all effort. This glory, that glory will give you power and great might to be in the presence of God.
Ukiwa mahali popote, uwepo wa Mungu uwepo, maana hatujui siku wala saa.
To be anywhere, you should have the presence of God. Because you don't know all the time.
Andiko hili linatuambiaje?
This scripture tells us
Yesu atakuja katika utukufu,
Jesus will come in great glory.
ule utukufu mwingi ambao Petro aliuona pale kwenye ule mlima wakati yuko na Yesu, akatamani asiondoke tena, asiende kuangalia familia yake, asiende kuangalia jamaa zake, asiende kuangalia mke wake, asiende kuangalia wanafunzi wenzake.
That great glory that Peter saw there in that mountain when he was with Jesus, he wanted just not go away. Go to check his family. Go see his brothers. Go and see his wife. To go and see his disciples.
Akasema, Bwana, tujenge vibanda vitatu, cha kwako, cha Eliya na cha nani?
He said, Lord, let's build the three huts for you, for Elijah,
Cha Musa.
and for Moses.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake hakutamani kurudi tena.
It is meaning didn't like to go back.
Mtu anapokuwa amepata nafasi ya kwenda mbinguni
When a man has a chance to go to heaven, doesn't like to come back in the world.
hatamani kurudi duniani, na unatakiwa ulielewe hilo.
And you have to understand that
Hataki kabisa kurudi duniani, na hata kama Mungu atamwambia rudi, bado atakataa, na Mungu atatumia kumlazimisha kwamba rudi.
he doesn't like to come in the world. Even if God will tell him to come back, he will still refuse. And God will force them to come back.
Lakini kwa nini Mungu anaruhusu warudi?
But why God allows people to come back?
Ni kwa sababu ya utukufu wake.
Because for his glory.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama Yesu Kristo atakuja na utukufu wake, maana yake anakuja kuchukua Wakristo, watu waliookoka, watu waliotunza utakatifu, wenye utukufu, wenye uwepo wa Mungu.
If Jesus will come in his glory, meaning he will come to take the Christians, the people who are born again, those who prefer the glory with its glory in the presence of God.
Na kama utakuwa umepoteza hiyo,
And if you will be lost that, Jesus will leave you.
Yesu atakuacha. Kwa sababu Yesu haji kuchukua watu wasioamini, ila Yesu anakuja kuchukua watu walioamini.
Because Jesus is not for the unbelievers, but Jesus is coming to take the people who are born again.
Na watu walioamini ni wale waliotunza maisha yao, walioamua kuishi kwenye ulimwengu huu maisha matakatifu, wakaamua kuacha uzinzi, wakaacha ulevi, wakaacha uongo, wakaacha fitina, wakaacha kila aina ya masingizio, na wakaamua kuishi wao kama wao.
Those who believe are those who keep their life, who decided to live in this world, the holiness life. They decided to leave the fornication. They leave drunkenness. They leave the life. They leave all the gospel. They left everything. And they decided to live as themselves.
Hao ndio wanaotunza utukufu wa Mungu.
All are those who are keeping the glory of God.
Yesu anatuambia tafuteni utakatifu.
Jesus is saying, look for the glory.
Duniani mpo, lakini mimi nimeushinda ulimwengu.
We are in the world, but have conquered the world.
Mkiutunza huo utukufu wangu, mkiutunza huo uwepo wangu, na nyie mtaushinda ulimwengu.
If you will keep that my glory, if you will keep my presence, and you too, you will conquer the world.
Na tunaushinda ulimwengu kwa jina la Yesu.
And we conquer the world by Jesus' name.
Tunaushinda ulimwengu kwa damu ya Yesu.
We conquer the world in the blood of Jesus.
Tunaushinda ulimwengu kwa Roho wa Mungu.
We conquer the world for the whole of God.
Tunaushinda ulimwengu kwa kweli ya neno la Mungu.
We conquer the world for the truth of the God is word.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu atusaidie.
God will help us.
Kwa hiyo bila uwepo wa Mungu katika mambo ambayo tunaojifunza sasa, jambo la kwanza, bila uwepo wa Mungu kwenda pamoja na wewe au kwenda pamoja na sisi, ni kwamba hatutaweza kufika mahali popote.
So without the presence of God, in what we are learning now, the first thing, without the presence of God, to go along with you or to go along with us, we can never go anywhere.
Hata kama ni Mkristo umeokoka, hata kama unafanya kile unachotakiwa kufanya, lakini kama katika maisha yako huna uhusiano mzuri na Mungu,
Even if you were born again a Christian, it's even though you are doing everything, but if in your life you have bad relationship with God, you are not hating the sin,
hujaichukia dhambi, hujaiona kwamba katika dhambi wewe ni uadui,
you have not seen it as like your enemy.
lakini bado ukaendelea kukaa katika uovu, ukaendelea kuishi katika dhambi,
If you keep staying in the evils, to live in the sin, know that
jua ya kwamba kukaa kanisani kwako, lakini bado hutaenda mbinguni.
to be in the church, but still you will not go into heaven.
Ukitaka kwenda mbinguni, hakikisha maisha yako yamebadilika.
If you want to go to heaven, make sure your life is changed.
Maisha yako yakibadilika, unafanana na Kristo.
If your life changed, you look like a Christian.
Maisha yako yakibadilika, uwepo wa Mungu unakuwa ndani mwako.
If the life you are changed, the presence of God, it will be inside of you.
Na kama uwepo wa Mungu unakuwa ndani mwako, mboni ya jicho la Mungu hukutazama unapoenda.
If the presence of God is inside of you, the eye of God looks you where you go.
Maadui wanapokufuata, Mungu hushughulika nao.
All enemy who are following after you, God deals with them.
Mashetani anapokutafuta, Mungu huyakemea.
Demons, when they look after you, God casts them.
Mungu huhusika na watu wenye uwepo.
God deals with the people who have glory.
Tunza uwepo wa Mungu.
Keep the glory of God.
Unapoutunza uwepo wa Mungu, utasikia sauti ya Mungu.
When you keep the presence of God, you can hear the voice of God.
Unapotunza uwepo wa Mungu, utasikia furaha katika Kristo Yesu.
When you keep the presence of God, you will feel the joy in Jesus Christ.
Unapotunza uwepo wa Mungu, kweli itakaa ndani yako.
When you keep the presence of God, the truth will be inside of you.
Utakuwa ni mtu wa furaha na utakuwa ni mtu wa amani.
You'll be the joyous person. You'll be the man of peace for your time.
Kwa muda wako unaweza kusoma Nyakati wa Pili sura ile ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14.
You can read to Second Chronicles chapter 5, verse 2 up to 14.
Nyakati wa Pili 5
Second Chronicles chapter 5,
mstari ule wa pili mpaka wa 14.
verse 2 up to 14.
Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unautunza uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ni wa maana sana katika maisha yako kama Mkristo.
Make sure you keep the presence of God, because the presence of God is very important in your life. As a Christian,
Maisha ya Kikristo ni tofauti sana na maisha ya kidini.
Christianity life is very different with other domination religions.
Usifanane na maisha ya kidini.
Don't look like religious people.
Tulikuwa tuna dini nzuri sana, lakini Mungu alitutoa huko, tukawa na dini katika Kristo Yesu.
We used to have good religions, but God get us out of there. We have the religion in Christ Jesus.
Dini iliyo safi mbele za Mungu Baba ni hii:
The pure religion in God is this: to go see the orphans and the widow wife, and to prefer ourselves with the world without any sin, without any evil, without any sin,
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa, pasipo dhambi, pasipo uovu, pasipo mashindano na ulimwengu huu.
without any competition with the world.
Hayo ndio maisha ambayo Mungu anataka tutembee, ili tuweze kuwa barua ya kuonekana.
That is the life God wanted it to our to live. In order to be the letter, to be seen.
Kwenda na uwepo wa Mungu ni kitu cha muhimu sana.
To go with the presence of God is a very important thing.
Musa alitambua hilo kwamba bila uwepo wa Mungu sitaweza kufika, na Mungu alimuahidi, nitakuwa pamoja na wewe, nitakutangulia, lakini pia nitakufuata nyuma.
Moses knew that without the presence of God, I can't reach. And God promised him, I'll be with you. I will go before you. Also, I'll be with you.
Nguzo ya Mungu ikamtangulia, lakini pia nguzo ya Mungu ikawa bado iko nyuma.
The power will be before you. And the power of God was behind him.
Mungu alimlinda mbele, Mungu alimlinda nyuma.
He protected him in front and behind.
Kila pande Israeli ililindwa.
Every side of Israel was protected because they kept the presence of God.
Ni kwa sababu gani? Walitunza uwepo wa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Tunza uwepo wa Mungu.
Keep the presence of God.
Utakapofika katika bahari na hujui utavuka vipi, Mungu atakuvusha.
When you get in the sea and you don't know how you will move, God will move you.
Kwa nini Mungu akuvushe?
Why God should move you?
Kwa sababu ya ule uwepo ulioutunza kwenye maisha yako.
Because the presence of the God in your life.
Tunza uwepo wa Mungu.
Keep the presence of God.
Aliyoyafanya Mungu kwa Waisraeli
But what God did to the Israelites, He will do the same to you.
atayafanya na kwako. Waliotunza uwepo wa Mungu walikutana na kiu, Mungu akawapa maji.
Those who kept God's presence, they met with thirsty. God give them water.
Walikutana na njaa, Mungu akawapa kware, wakala nyama.
They met the hungry. God gives them manna. They eat meat.
Na inasemekana kware ni mnyama mtamu kuliko kuku.
And it says, the bird is very wonderful than hen.
Kwa hiyo Mungu aliwapa, walikula usiku mchana jioni, lakini bado walikula na mana.
So God gave them. They eat all over the night and the evening. But they eat without food.
Wakiamka asubuhi, chakula kimekuwepo, wanaokota kadri wanavyotaka.
When they wake up in the morning, the food is there. They take as much as they can.
Mungu wa mbinguni halali na njaa mtu mwenye uwepo wa Bwana.
The God of heaven, you will never stay hungry if you have God.
Lazima Bwana atakubariki na kukuinua.
God will bless you and lift you up.
Haya unayoyaona leo, ikiwa unapita katika shida, ikiwa unapita katika njaa, jitafakari, nimekosea wapi?
What you see today, if you are going through challenges, if you are going through the hunger, just meditate. Where have you longed?
Jitafakari tena.
Meditate yourself.
Je, nina uhusiano wangu na Mungu?
You have good relationship with God?
Jitafakari tena.
Meditate yourself again.
Ninatembea katika uwepo na Mungu?
Are you walking in the presence of God?
Jitafakari tena.
Meditate again yourself.
Ninautafuta uso wa Mungu?
Are you seeking the presence of God?
Jitafakari tena.
Meditate yourself again.
Nina muda na Mungu?
Are you have time with God?
Na kama huna na unataka utembee vizuri na utembee kwa ushindi, tunza uwepo wa Bwana.
If you have no time and you want to walk in a good way and walk in a warrior way, keep the presence of God.
Na kama umeondoka, Mungu anatoa nafasi leo.
If you have moved out, God is giving you a chance today.
Anataka akupe tena, anataka akujaze tena, anataka akupe tena, anataka akujaze tena, akupe furaha isiyokoma, akupe amani isiyokoma, akupe mana, akupe kware, akupe maji, akupe fedha, akupe dhahabu, akupe almasi, akulinde, akufunike katika uwepo wake.
He wants to give you once again. He wants to fill you once again. He wants to give you once again. He wants to fill you once again. You will have an everlasting joy. You have everlasting joy. He will give you food. He will give you birds. He will give you water. He will give you money. He will give you gold. He will give you diamonds. He will protect you. He will cover in his presence.
Maana katika uwepo wake tunafunikwa na mbawa zake.
Because in his presence, we are covered by his wings.
Tunza uwepo wa Bwana.
Keep the God's presence.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jambo la pili, adui hatafuti magari au vitu vyako, lakini anachotafuta shetani ni kukuondoa katika uwepo wa Mungu.
The second thing, the enemy doesn't look the cause of your things. But what the devil looks about is to take you out the God's presence.
Watu wengi wanafikiria kwamba shetani anawafuata katika vitu, kwamba anawafuata katika biashara, lakini Shetani kuna mahali ambapo anapopalenga anataka uwe na huzuni, anataka uwe na hasira, anataka uwe na uchungu, lakini anapopalenga ni wapi?
Many people, they think devil comes to their things because he comes to their business. But Satan always targets something. He wants the beauty. He wants you to become hungry. He wants to be bitter. But where is targets?
Upoteze uwepo wako, upoteze uhusiano wako.
For you to lose the presence, to lose your connection with God.
Na unapopoteza uhusiano wako, ni kwamba shetani anapiga hatua, anakukaribia.
Once you lost your presence of God, devil moves out and comes close to you.
Yesu alimwambia hana kitu kwake, lakini pia Yesu alisema kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu.
Jesus told the Satan, you have nothing with me. But also Jesus said, the thief doesn't come to kill and to destroy.
Anaiba biashara yako, anaiharibu biashara yako, anaharibu kazi yako, anaharibu urafiki wako.
He will steal your business. He will destroy your business. He will destroy your work. He will destroy your relationship.
Unakuwa katika hali ya kuwaza,
You will be in the deep thoughts.
na wakati mwingine unajiambia kumtumikia Mungu hakuna faida.
Why? Sometimes you tell yourself, to serve God there is no any advantage.
Lakini hii yote ni kwa sababu kuna mahali shetani alikupata.
But all this, it is because there is a place God got you.
Alipokupata ulikuwa uko kwenye usingizi, ufahamu wako ulikuwa umeondoka.
When devil got you, you was in a sleep. You have not understand.
Lakini leo Bwana aulete ufahamu wako ya kwamba hiyo hali unayoipitia chanzo ni shetani.
But today, God is bringing you understanding. That situation you're going through, the source is the devil.
Aidha aligusa ile biashara yako au ile familia yako, au alimgusa mke wako, au akamgusa mume wako, au akagusa watoto.
Oh, it touched your business, or your family, or your wife, or it touched your husband, or your children.
Anacholenga akuondolee amani, akuondolee furaha, uwepo wa Mungu uondoke.
What it targets is to take the peace in you, to take the joy out of you, to take out the presence of God in you.
Leo nimegundua.
Today I've understood.
Mwambie mwenzako leo nimegundua.
Tell your neighbor, today I've understood.
Mwambie mwenzako leo nimegundua ya kwamba alikuwa ni shetani, alikuwa amesababisha familia yangu ili nifarakane nayo, alisababisha mke wangu ili nifarakane naye, alisababisha mme wangu ili nifarakane naye, ili niwe kwenye sehemu ya uchungu, ili nikose uwepo wa Mungu.
Today I've discovered that he was the devil. He was separating my family. In order to separate, he caused my wife to separate. He caused my husband to separate with him. In order to be the business place. In order to lack the presence of God.
Alifanikiwa sawa, lakini leo naitumia mamlaka aliyonipa, nitamvunja, nitamuharibu, nitamkanyaga kwa mamlaka aliyonipa Yesu, na hata kuwa na kitu kwangu.
He just managed it. But today, I'm using the sword that I've given. I will break him. I will destroy him. I will kick him for the power given by Jesus. I have nothing with me.
Chochote alichokishika kwenye maisha yangu atakiachia, anaenda kukiachia, anaenda kukiachia, anaenda kukiachia.
Whatever he has hold in my life, he will release it. He will release it. He will release it. He will release it.
Kwa neno la Bwana ninaishi, kwa neno la Bwana ninatawala tena.
For the word of Lord, I will live. For the Lord of God, I'm reigning again.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo usimruhusu shetani, shetani asichezee maisha yako, ili uwepo wa Mungu uonekane
Don't allow devil. Don't let him play with your life. In order the presence of God to be there in your life, make sure that you keep the promise of God.
katika maisha yako. Hakikisha ya kwamba unatunza ahadi za Mungu. Neno la Mungu sio uongo, neno la Mungu ni kweli.
The word of God is not a lie. It is the truth.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ishi maisha ya utakatifu.
Live the holiness life.
Kuishi maisha matakatifu nimezungumza,
To live in a holy life, I've spoken.
lakini utakatifu ukiondoka kwenye maisha yako,
But if the holiness is not in your life, you'll be a normal person.
unakuwa mtu wa kawaida. Unakuwa mtu wa kawaida.
You'll be a normal person.
Hata kama unaweza ukafanya huduma mbalimbali, lakini kama uhusiano wako na Mungu haupo,
Even though you can do a lot of services, but if you have no any relationship with God, you are a normal person.
ni mtu wa kawaida. Hata kama utatamka maneno kwenye kinywa chako ya nguvu,
Even if you speak strong words in your mouth, but still you'll be a normal person.
lakini bado utakuwa mtu wa kawaida. Ili usiwe mtu wa kawaida, tunza utakatifu.
In order to be not a normal person, keep your relation with God.
Maandiko yanasema iweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu.
The scripture says, be the holiness, because as I am, I'm a holiness.
Iweni watakatifu, iweni wakamilifu,
Be holy. Be well.
maana mimi Mungu naishi ndani mwenu ni mtakatifu.
Because I, God, who is inside of you, I'm holy.
Dhambi inamuondoa mtu
The sin gets a person and separates him out of God.
na inamweka mbali na Mungu. Hakikisha ya kwamba maisha yako yasiwe karibu na dhambi.
Make sure that your life is away from the sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Andiko hilo unaweza ukaliandika la Waebrania ambalo nimelitaja hapo mwanzo, Waebrania 12:14.
You can write that scripture of the Hebrews that are spoken before. Hebrews 12, verse 14.
Jambo lingine, jidhabihu.
The other thing, sacrifice.
Jidhabihu.
Sacrifice yourself.
Hayo yawe ni maisha yako.
Let that be your life.
Nini maana ya dhabihu au kujidhabihu?
What the meaning of sacrifice? Or to sacrifice yourself is to sacrifice yourself.
Ni kujitoa sadaka. binafsi, na wala sio mtu mwingine ayatoe maisha yako.
Yourself. Not another person. Give your life.
Wewe mwenyewe binafsi uamue ndani ya moyo wako, kwenye ufahamu wako, kujitoa dhabihu.
You yourself decide inside of your heart, in your understanding, to sacrifice yourself.
Jitoe kuwa sadaka.
Just sacrifice yourself.
Mwambie Yesu, mimi ni mali yako, nimejitoa sadaka kwako, nifanye utakavyo, niendeshe utakavyo, nitume utakavyo.
Say to Jesus, I'm your property. I have sacrificed myself to you. Do whatever you can to me. Drive me as you wish. You send me as you wish.
Unapofanya kazi ya Mungu, unapoendelea kuwa mwombaji, Bwana anakutakasa.
If you do God's work, if you keep praying, Lord will sanctify you.
Maana kila tawi
Because every branch,
Mungu hulisafisha ili lizidi kuzaa.
God cleanses in order to keep fruitful.
Mungu hulitakasa ili lizidi kuzaa.
God cleanses in order to be fruitful.
Kwa nini unaishi maisha hayo?
Why you are living in that life?
Ni kwa sababu hujishughulishi kufanya kazi ya Mungu.
It is because you are not dealing with God's work.
Fanya kazi ya Mungu.
Do God's work.
Wape watu habari njema.
Give our people good news.
Wape watu maneno matamu ya Injili.
Preach to gospel people the good words of the gospel.
Waombee wengine, wafuatilie wengine, wakaribishe wengine.
Pray for them. Look for them. Welcome them.
Tamani watu waingie katika ufalme wako.
Be enthusiastic with people to come in God's kingdom.
Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa,
Because the kingdom of God is not only eating and drinking, but is the righteousness of joyful in the Holy Spirit.
bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Hallelujah.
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 Kwa hiyo jitoe sadaka.
So sacrifice yourself.
Mtu anapotoa sadaka, ile sadaka aliyoitoa
Once you sacrifice, the sacrifice he gave is not for him.
sio ya kwake, ni ya yule aliyepewa hiyo sadaka.
It's for the one who have given that sacrifice.
Kwa hiyo unapomwambia Mungu kwamba najitoa kwako,
If you tell to God that I'm sacrificing myself, it's not yours again.
wewe sio mali yako tena, bali unakuwa mali ya Bwana.
You are the property of the Lord.
Na Mungu hufanya yale aliyoyakusudia
And God does what he promised in your life.
katika maisha yako. Jitoe sadaka kwa Mungu.
Sacrifice yourself to the God.
Jidhabihu kwa Bwana.
Sacrifice yourself to the Lord.
Mwambie Bwana, nitumie utakavyo.
Tell the God, use me as you can.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jambo lingine, ni lazima uwe na muda wa kumtafuta Mungu.
Another thing. You must have time to seek God.
Kuwa na muda wa kumtumikia Mungu.
Have time to serve God.
Lazima utenge muda, lakini pia uheshimu huo muda.
You must have time. But also respect that time.
Mungu
God,
ana agano,
he had the covenant.
na lile agano lake
And his covenant,
liko na ahadi.
how he's having a promises.
Na katika ile ahadi, ili Mungu aweze kuitimiza, ni wale ambao waliamua kuishi kwenye agano.
And in that promise, in order God to fulfill it, are those who decided to live in that covenant.
Ishi sawasawa na Injili inavyosema.
Live according to the gospel.
Maana agano jipya
Because the New Testament
ni agano ambalo Mungu amesema na sisi.
is a covenant that God has spoken to us.
Kwa hiyo kila mtu atakayemwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu anajiingiza mwenyewe moja kwa moja katika agano la Mungu.
Everyone who believes in Jesus and receive him to be the Lord and the Savior of his life, he gets in himself directly in the covenant of God.
Maana yake damu iliyomwagika hapo ni damu ya upatanisho, ambayo damu hiyo sio ya ng'ombe wala ya mbuzi wala ya kondoo, ni ya mwana kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu.
The meaning, the blood shedded there is the blood of reconciliation. That blood is not for the cow, from the goat, from the sheep. It's from the sheep that takes the sin of the world.
Kwa hiyo wewe uko kwenye agano, na hilo agano linakuwezesha kuishi maisha matakatifu.
So you are in the covenant. And that covenant enables you to live the holy life.
Kwa hiyo ukihitaji nguvu ya Mungu ikusaidie kuishi vile ambavyo Mungu anataka, ingia katika ile agano.
So if you want the power of God to help you live according to God's wish, enter in the covenant.
Na unapoingia kwenye agano, jitoe dhabihu, jitoe sadaka.
If you enter in that covenant and sacrifice yourself, sacrifice yourself.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo tunza maagano.
So keep the covenant.
Lazima mtu wa Mungu atunze maagano.
The man of God should keep the covenant.
Maagano ya muda,
The covenant of time, the sermon schedule, testimony schedule,
ratiba za ibada, ratiba za ushuhudiaji, katika mipango yako binafsi ya kuomba,
in your process of praying, all this stand as a covenant.
yote hayo yanasimama kama maagano yako. Na hii inakusaidia wewe binafsi kusimama imara katika Bwana.
And this will help yourself to stand first.
Mtu yeyote anayejishughulisha
Anyone who is struggle,
lazima akae kwenye level ya Mungu.
he must sit on the level of God.
Ukimkuta mwanamume au mwanamke ambaye hajishughulishi,
If you find a man or a woman who doesn't struggle for anything,
hawezi kufanikiwa.
She or he will never prosper.
Hawezi kuwa tajiri, hawezi kununua chakula, hawezi kununua nguo anazozitaka, kwa sababu maisha yake yamesimama, yamesimama.
He will never become rich. Will never buy food. He's not able to buy the clothes he wants because his life is stagnant. Is stagnant.
Kwa hiyo unatakiwa
So you supposed to struggle in serving God.
ujishughulishe katika kumtumikia Mungu. Unapojishughulisha unapata mambo ya rohoni,
When you struggle yourself, you'll get the spiritual matters, you'll get the blessing of the spirit, and also in the flesh.
unapata baraka za rohoni, lakini pia za kimwili. Mungu wa mbinguni huziamuru zije zikufuate.
The God of heaven commanded it to come to you.
Ukitunza hilo agano na kujali mapatano yako, Bwana ataamuru baraka zije kwa ajili yako.
If you keep that covenant and care of your covenant, God will command blessings to come upon you.
Mke mzuri aje kwa ajili yako, mume mzuri aje kwa ajili yako, watoto wazuri waje kwa ajili yako, kazi nzuri ije kwa ajili yako, mshahara mzuri uje kwa ajili yako.
Beautiful wife will come to you. Beautiful husband come to you. Good children to come for you. Good job to come for you. Good salary to come for you.
Vitu vingi vinaweza vikatokea na mpaka unashangaa, unasema imekuwaje?
A lot of things will happen. Until you will wonder how this happened.
Lakini nikwambie, hivyo ambavyo unavyovishangaa Mungu anaviamuru vije, ni kwa sababu uko katika agano lake, unajitahidi kujitunza.
Let me tell you, what you're wondering, God commands them to come because you are in his covenant. You keep yourself.
Unapojitunza, kuna mambo ya ghafla yatatokea kwenye maisha yako, yatatokea kwenye maisha yako, na utakuwa ni mtu wa tofauti, mtu wa tofauti.
When you keep yourself, there are certain things will happen in your life. Will happen in your life. And you will be a such quite different person. A different person.
Ndio maana tunasema kwa na hata leo tukikosa kutii
One man sin. And even today, if you are disobeying,
tunafukuzwa nje ya ufalme wa Mungu.
we will be casted out of the God's kingdom.
Tunapoikaribisha dhambi tunatolewa nje ya ufalme wa Mungu.
When we welcome in sin, we will be casted out of God's kingdom.
Tunapokaribisha uovu tunatolewa nje ya ufalme wa Mungu.
When we bring evils, we will be casted out from God's kingdom.
Hata kama tunavaa suti, na hata kama unaenda kanisani, na hata kama unahudumu, lakini uko nje ya ufalme wa Mungu.
Even if we put on suits, even if you go to church, even if you are serving, but still you are out of God's kingdom.
Kwa nini uwe nje ya ufalme wa Mungu?
Why you should be out of God's kingdom?
Acha uovu.
Abandon the evils.
Na kama huwezi, iko neema ya Mungu itakuwezesha wewe, utaishi maisha matakatifu.
And if you can't, there is a grace of God will help you. You live in a holy life.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo heshimu kutenda
So respect
sawa sawa na maagizo ya Mungu.
according to the commands of God.
Watu wengi waliofanikiwa
Many people who are successful are those who obey the God's law.
ni wale ambao walikuwa wanatii. Yusufu alitii
Job obeyed
kwa kiasi kile kidogo alichokuwa anamjua Mungu.
for the little that he knew God.
Alitunza ujana wake,
He kept his younghood.
hata kama mpaka watu walitaka kumbaka,
Even if someone wanted to rape him,
lakini aliweza kukimbia akawa salama.
but he ran away and he was saved.
Mafanikio ya Yusufu
The success of Joseph, it is because he denied the sin.
ni kwa sababu ya kuikataa dhambi. Hakuangalia kwamba huyu ni mke wa mfalme.
He didn't see he's the wife of the king.
Aliona ya kwamba hata nikifanya hivi
He see, even though I will do this,
ninaweza nikala na kunywa,
I can eat and drink,
lakini hangeweza kuishi maisha marefu,
but I couldn't live longer.
lakini bado ingejulikana angeuliwa,
Still, he could have been killed because the sin always comes death.
kwa sababu kawaida ya dhambi huja kifo. Matokeo ya dhambi ni kifo.
The fruit of the sin is death.
Yusufu akaacha shati lake, akaikimbia dhambi.
Joseph left his shirt. He ran away of the sin.
Baadaye akaja kuwa mtu mkubwa, akawa ni mwamuzi wa Misri.
Later he became a great person. And he was the judge of Misri.
Mali zote, dhahabu zote, almasi zote na watu wote wa Misri walikuwa chini ya Yusufu.
All wealth, all golds, all diamonds, and all people of Misri, they were under you, Joseph.
Mfalme akisema, mtendaji ni Yusufu.
When the king says, the act is Joseph.
Yesu akisema, Bwana nataka tu watendaji, atakufanyaje kuwa mtendaji?
When Jesus says, Lord wants us to be actors, how God will make you the actor?
Kama Yusufu, kama wakili wake, kama balozi wake, ni vile ambavyo tutakavyotunza maagizo yake na kutunza utakatifu.
As Joseph, as his ambassador, as his ambassador, is how we'll keep God's instructions and to keep the holiness.
Hallelujah.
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 Sema amen.
Say amen.
Hasara ya kutokuwepo katika uwepo wa Mungu,
The advantage of not being in the presence of God,
unapata madhara makubwa sana.
you will get a bad negative impact.
Kuna mtu mmoja mtumishi wa Mungu
There is one man of God who is Eli by name.
ambaye anaitwa Eli. Eli alijua sana maana ya uwepo wa Mungu
Eli knows a lot the presence of God
na siri ya Israeli,
and the secrets of Israel.
jinsi ambavyo ilitembea katika ushindi.
When he walked in the warriors, The great secret was the presence of God.
Siri kubwa ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Na Bwana aliweka sanduku lile.
And the Lord put the ark.
Walichopewa ni kazi moja tu.
One they were given is one task: to keep the ark.
Walitunze hilo sanduku, lisiondoke kwenye maisha yao.
Never live in their life.
Wanaruhusiwa kufanya kazi nyingine,
We're allowed to do anything, but
lakini ulinzi wao mkubwa
their protection to keep the ark.
walitunze agano, watunze ile sanduku.
To keep the ark.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu Eli
The man of God, Eli,
alipokuwa anajua siri ya ule utukufu wa Mungu
when he knew the secret of the God's glory in the midst of Israel,
katikati ya Israeli, aliweza kuheshimu sana hiyo,
he respected it a lot,
na alikuwa anajivunia habari ya nchi yake ya Israeli,
and he was proud of his country, Israel,
kwamba hakuna mtu atakayekuja kuwapiga
and no one will come and defeat them or to attack them or to get a curse.
au kuwavamia au kupata laana. Lakini ni kwa sababu gani?
You know, because
Ni lile sanduku la Bwana lipo.
of the ark of Lord there.
Mtumishi Eli alipojua ya kwamba sanduku la Bwana halipo na wamebakia tupu, aliwaza na kufikiria, na alipoona kwamba sasa itaenda kwa namna gani,
The man of God, Eli, when he knew that the ark of Lord is not there and they are empty, and he just meditated. When he see how will it go, he just thinking until he died.
aliwaza mpaka akafa. Sijui unawaza nini?
I don't know what you are thinking about.
Maana ukipoteza uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu, cha kwanza ni kifo cha kiroho,
If you lost the presence of God or the glory of God, the first thing is the death of the spirit.
cha pili kinafuata ni kifo cha kimwili.
Second is the dead or in a fresh.
Eli walipopoteza lile sanduku,
Eli, when they lost the ark of the Lord,
alipoanza akaona kwamba kurudi tena halipo, haitawezekana,
when he saw it is impossible for it to come back,
hakuweza kuishi tena,
he didn't manage to live.
aliweza kufa.
He died.
Aliweza kufa.
He died.
Sijui mpendwa katika Kristo unawaza nini?
I don't know, my brother in class, what are you thinking about?
Au uwepo wa Mungu umeuona kama ni kitu cha kawaida?
Or you have seen the presence of God is normal thing.
Uhusiano wako na Mungu umeona kitu cha kawaida?
You have seen relationship with God is normal thing.
Unasema tu hamna shida, ngoja nikimbie na ulimwengu huu.
You are saying it is normal. Let me run with the world how it goes.
Ulimwengu unaendelea kuishi,
The world is already there.
lakini wewe unaweza ukaondoka.
But you may go anytime.
Na hayo nayo yakimbilia katika ulimwengu,
And those which you are learning after in the world,
lakini hata hayo pia usiyapate.
even though not get them.
Mungu anatupatia ushauri leo.
God is advising us.
Kitabu cha Biblia ni ushauri.
The book of the Bible is advice.
Mungu anasema na wewe, anasema na mimi
God is saying to you and saying to me.
habari ya kutunza uhusiano wako.
The sort of keeping your relationship.
Maana uhusiano wako na Mungu
Because your relationship with God will give you the God's glory.
utakupatia utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu utakapokuwepo ndani mwako,
Once you'll have the glory of God in your life,
Bwana ameahidi kukulinda, ameahidi kukulisha, ameahidi kukuvisha, ameahidi kukupa vilivyo kamili kutoka kwa Mungu wa mianga.
and God has a promise to protect you, to feed you, to dress you, to give you what is first from his kingdom.
Mungu yuko mahali hapa leo, na Bwana atakubariki na kukuinua zaidi.
God is in this area. And God will bless you and lift you up.
Tunza kile unachokijua katika neno la Mungu.
Keep what you know in the word of God.
Hayo unayoyakimbilia hayatakusaidia kitu chochote.
What you are learning after will not help you.
Lakini kwa sababu tuko katika ulimwengu na Mungu anataka tuwe barua ya kuonekana,
Just because we are in this world and God wants us to be the letters today,
leo tamka neno, mwambie Bwana, nilikuwa nimepoteza,
say your word. Say, Lord, I was lost.
nilikuwa mtupu, nilikuwa uchi, lakini leo naanza upya.
I was empty. I was naked. But today, I'm starting once again.
Leo narudi katika uwepo wako.
Today, I'm coming back in your presence.
Leo sanduku lako ambalo liko moyoni mwangu, naomba uhai tena.
Today, your heart which is in my heart, I need life again.
Bwana atakupa uhai.
And Lord will give you life.
Roho Mtakatifu atakupa uhai.
The Holy Spirit will give you life.
Roho Mtakatifu atakupa uzima.
Holy Spirit will give you life.
Roho Mtakatifu atakupa baraka.
Holy Spirit will give you blessings.
Roho Mtakatifu atakupa amani.
Holy life will give you peace.
Na unamwambia Mungu, ninaposimama tena sitalala tena, sitakaa tena, sitarudi nyuma tena, nitasonga mbele, nitakimbia mbio nikiwa na Roho wako Mtakatifu, ili niyatende matendo yako makuu.
And tell God, say to God, when I will stand again, I will never lie down. I will never sit down. I will never slide back. I will move forward. I will run with your Holy Spirit in order to do your great things.
Unitumie kwa kazi yako, niwe barua ya kuonekana katika ulimwengu huu, nisiwe kituko wala nisiwe mfu, bali niwe kinara, niwe nyota ya asubuhi inayomwakilisha Kristo.
Use me for your work. I want to be the letter in this world. I want to be ashamed or dead. But I want to be like a king. I want to be the shining morning star who presented Jesus, the God in heaven, He will give the glory inside of you.
Mungu wa mbinguni ataweka utukufu wake ndani mwako. Hata kama ulipotea kwa hila za shetani, leo Bwana anarudisha.
Even if you are lost, because of him, today God is coming back.
Hata kama alifunga mlango, leo Bwana anaufungua.
Even if they shut the door, today God is opening it.
Leo Bwana anaufungua.
God is opening it.
Leo Bwana anaufungua.
God is opening the door.
Leo Bwana anaufungua.
God is opening the door.
Leo Bwana anaufungua.
God is opening the door.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafungua maisha yako leo.
He's opening your life today.
Anafungua baraka zako leo.
He's opening your blessings today.
Anafungua mume mzuri leo.
He's opening your good husband today.
Anafungua mke mzuri leo.
He's opening your wife today.
Mke wako anakuja.
Your wife is coming.
Mme wako anakuja.
Your husband is coming.
Mme wako anakuja.
Your wife is coming.
Maana mke aliye mwema mtu hupewa na Bwana.
The good wife comes from the Lord.
Kila kilicho chema hutoka kwa Mungu wa mianga.
Everything which is good comes from the Lord.
Nataka nikutamkie ya kwamba leo ni siku ya kwanza, ni tarehe ya kwanza, ni wiki ya kwanza, ni mwezi wa kwanza, ni mwaka wa kwanza, ni muda wa kwanza kwako na kuendelea zaidi.
I want to pronounce to you. I declare today is the day of first day. It's the first day. It's the first week. It's the first month. It's the first year. It's the first time. It is you to prosper more.
Unaenda kupokea vilivyo kamili, unaenda kupokea vilivyo kamili, unaenda kupokea vilivyo kamili, unaenda kupokea vya Bwana.
Or receive what is good. Receive what is good. Receive what is good. Receive your the Lord.
Bwana atashughulika na wewe.
God will deal with you.
Bwana atakupa.
God will give you.
Bwana ataviamuru vije, hata kama vilikwama kiasi gani.
God will command them to come. Even if they were stuck.
Nataka nikwambie kwamba hakuna geti la kumshinda Yesu, hakuna kizuizi cha kumshinda Yesu.
Let me tell you this. There will no gate which above Jesus. There is no hindrance above Jesus.
Yesu Kristo wa Nazareti akisema amesema, akiamuru ameamuru, akitamka ametamka, akisema amesema, akipenda amependa, akibadilisha ukurasa hakuna wa kufunga, akifungua kitabu cha baraka hakuna wa kufunga.
Jesus of Nazareth. When he says, he says. When he commands, he commands. When he says, he says. When he says, he says. When he acts, he acts. When he changes the chapter, no one will close. When he opens the book of blessings, no one will close.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dhambi inaenda kukoma, uovu unaenda kukoma, dhambi inaenda kukoma, udhaifu unaenda kukoma, udhaifu unaenda kukoma.
The sin is going to end. It's the end of evil. It's the end of sin. It's the end of weakness. It's the end of weakness.
Hapo napozungumza simama juu, hapo napozungumza simama juu, maana kila kitu kinaenda kuisha.
Stand up when I'm stand up. Stand up when I'm talking. Man, everything is going to end.
Nguvu ya dhambi inaenda kuisha sasa, nguvu ya uovu inaenda kuisha sasa.
The power of sin is going to end. The power of evil is going to end.
Kila kitu, magonjwa yaliyoshindikana Yesu anayamaliza leo.
Everything. The sicknesses. God, Jesus is finishing them.
Yesu anamaliza leo.
Jesus is finishing them.
Mapepo yanayoishi ndani mwako leo ni mwisho, maana simba wa kabila la Yuda yuko mahali hapa.
Devils, there is the end. And the Lion of Judah is in here.
Simba wa kabila la Yuda yuko mahali hapa, naye yuko kwa ajili yako.
The Lion of Judah is in here. Here because of you.
Akufungue leo, akuweke huru leo, akupe nguvu leo, akupe upendo leo, akupe kazi nzuri leo, akupe unachokitaka kizuri, sio kesho wala baadaye.
Open you. Deliver you. Give you strength. Give you love. To give you a nice job. Give you what you want. It's not later or tomorrow.
Leo hii ni leo.
This day. It is today.
Leo ni siku yako.
It is your day.
Leo ni siku yako.
It is your day.
Kama kuna chochote ambacho kimesimama kwenye maisha yako, tunakiamuru kije leo.
If you have anything which is dead in your life, we are commanding it today.
Tunaamuru ukurasa mpya leo.
We are commanding a new chapter.
Kama upo, njoo mwenyewe huku mbele.
If you are here, come in front of yourself.
Nataka niombe na wewe ya kwamba hawezi kuzuia tena.
I want to pray with you that they will never.
Yesu amesema nikifungua hakuna anayeweza kufunga.
God says, if I open, no one will shut.
Leo anaenda kufungua.
God is going to open.
Leo anaenda kufungua.
God will open.
Kila kilichokufa Bwana anaenda kukifungua.
What is dead, God is going to give life.
Anaenda kuhuisha.
He's going to give it life.
Maisha yako yanahuishwa leo.
Your life is coming.
Kila kitu kinahuishwa leo.
Everything is going to have life.
Unaenda kutengana.
You are going to depart.
Roho za kuzimu
Those are devil spirits.
hazina nafasi tena kwenye maisha yako.
Has no chance in your life.
Umelia miaka mingi, leo ni zamu ya Yesu.
You have wept a lot. Today is the Jesus time.
Sio wakati wako wa kulia tena, ni wakati wako wa kufunguliwa.
It's not your time for crying. It's your time to be delivered.
Ni wakati wako wa kufunguliwa. Ni wakati wako wa kuwekwa huru.
It's your time to be delivered.
Ni wakati wako wa kuwekwa huru.
It's your time to be delivered.
Ni wakati wako wa kuwekwa huru.
It's your time to be delivered. It's your time to be delivered.
Kila kilichosimama Bwana anaenda kukiamuru, kinaenda kupiga hatua, aidha kutoka au kuingia upya, au kuingia upya.
Everything which is stagnant is going to command it. It's going to move. Or to get out, or to come in again. Or to come in again.
Baraka zinaingia upya, baraka zinaingia upya, laana zinatoka, laana zinatoka, laana zinatoka leo.
Blessings coming again. Blessings is coming again. All curses are getting out. Curses are getting out today.
Roho ya kukataliwa leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, haitaendelea tena.
The spirit of is the end. Today is the end. Today is the end. Today is the end. We never rise up your hands.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Rise up your hands.
Mungu amesema na wewe
God, He said to you
kwa ajili ya uwepo.
for His presence.
Mungu anatujua jinsi ilivyo, roho zetu jinsi zilivyo, na anasema umepoteza uwepo wake.
God, He knows us we are, how are our souls. And He's saying, you lost His presence.
Uwepo wake haupo kwenye maisha yako.
There's no His presence in your life.
Lakini sasa ikiwa utaamini na utajijua na kugundua kwamba uwepo wa Bwana haupo na unahitaji uwepo wa Mungu, Bwana yuko mahali hapa.
But now, if you will believe and you will know yourself and understand that there is no presence of God in you, and you need the presence of God. Lord is in here.
Yesu anaenda kukujaza.
Jesus is going to fill you.
Anaenda kukumilikisha.
He's going to belong to you.
Aliyesema pale msalabani sio mwongo.
The one who said at that cross is not a liar.
Yeye aliposema imekwisha, ulimwengu umebadilika leo.
When he said it is over, The world has changed today.
Watu wamefunguliwa leo.